Yo people, what it is, what it is, what's up guys? Hapa ni Alex John Frederick, nipo kwenye VD Media na ni Vibe Killer, na leo nipo maeneo fulani hivi kama mnavyoona, maeneo poa fresh sana, tukionyesha vision ya kambi yetu ya Dzaleka, na hatuko peke yetu hapa kama VD Media na Vibe Killer, nina mwenzangu Mnyamwezi sana ambaye sasa yeye ndo atajitambulisha yeye kama yeye. Vipi bro?
Ah, kama kawa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Baridi balaa.
Zinaenda.
Zinaenda.
Zinapangika.
Yente.
Anyway, watazamaji wanapenda kujua pia.
So kwa majina naitwa Josper. Josper ndo jina langu. Yeah.
Josper, unajihusisha na nini Josper?
So mimi ni msanii, nafanya filamu, vile vile naimba, Vile vile tena na dance.
Msanii, filamu, unaimba. Wow, vipaji vyote ni vya kwako.
Vyote ni vyangu.
Ah, I see,
Lakini kikubwa sana ni kuigiza, mimi naigiza.
Ni kuigiza ndo unaigiza. Na safari yako ya kuigiza ilianzaje?
Ni long time sana.
Ni long time. Kwa ufupi tuambie tu kwa ufupi dakika 2.
Yani nilianza mwaka 2009 nilianza nchini DRC na mpaka sasa hivi ndo kazi ambayo mimi naendelea kuifanya hapa Dzaleka. Yeah, kihivyo tu.
Kigezo ni nani wewe kufanya hiyo kazi na kipato chake unakionaje?
Kwa kusema kwamba ukiangalia mazingira, tuko kwenye mazingira ya kambi na hatutarajii mapato mengi sana, lakini kwa ile kidogo ambayo tunayopata yanapushi maisha.
Ya vipi, unashiriki kwenye kundi gani?
So mimi nashiriki katika kundi la White Vision. Yeah, ndo kundi langu, yeah.
White Vision. Ina muda gani White Vision?
Tulifungua hilo kundi mnamo mwaka 2023 mwezi wa tatu Yeah, mpaka sasa.
23 mpaka sasa. Okay. Na vipi, kuna kazi ambazo tayari zipo mezani ambazo tayari zimeshatoka na zinafuatiliwa?
Yeah, kuna kazi ambazo zipo tumetoa. Kuna kazi ambayo inaitwa Yatima, kuna kazi inaitwa Kaburi la Dada, kuna kazi inaitwa Vani.
Vani. Okay, na vipi kuhusu changamoto ya kundi lako?
Ah, bro, nakwambia kuhusu changamoto tumeshapitia mambo mengi sana.
Kweli.
Unajua kwenye kazi yetu ya industry ya movie, brother, usipokuwa na moyo mkubwa au mpana hauwezi ukaifanya hii kazi.
Kweli.
Bro, tulikuwa na kundi kubwa sana, kundi ambalo linaitwa White Vision kama ninavyoongea hapo awali. Na ni kundi ambalo lilikuja vizuri sana, maana tulikuwa sisi ndio tulikuwa tunatangazwa kutoka Beni Classic, ilikuwa ni White Vision. Lakini brother, kuliingia malaika wa giza. Yani malaika mvurugaji. Yani kulikuja mtu katika kundi brother, akaja kiustaarabu tu, kiwema tu. Brother, unajua yeye alikuwa hana watu lakini alikuwa na vyombo vyake.
Alikuwa na vyombo.
Na sisi tulikuwa tuna watu lakini hatuna vyombo. Tukaona kwamba hapa hii ni fursa kubwa ya kusema kwamba huyu hana watu, huyu hana watu lakini ana vyombo.
Ana vyombo.
Sisi tuna watu hatuna vyombo.
Hamna vyombo.
Tukishikamana watu na huyu mtu tutafanya kitu kikubwa. Unanielewa?
So nyie mlishawishika na vyombo.
Sio vyombo, maana alitushawishi na kauli zake na makubaliano ambayo tulikubaliana, lakini mwisho wa siku brother alipindua makubaliano yetu, akaja na idea yake nyingine tofauti. Yani alitongoza wasanii wetu, Alafu tena wale vile vichwa vile ambavyo tulikuwa tunategemea sisi.
Alitongoza wasanii wetu. Matrix kweli.
Lakini sio kwamba tuliwategemea kivile, kwa sababu wewe wote tulikuwa tunawategemea, lakini alichukua vichwa vikali kwa sababu aliwaingia masikioni, sio kuwatongoza eti kimapenzi. Aliwaingia masikioni akaanza watongoza. Bahati mbaya na au bahati nzuri alitoka nao, alitoka na baadhi ya wasanii.
Akatoka nao yeye.
Kwa kweli tuliyumba, kundi langu liliyumba, tulipata msiba mkubwa, lakini hatukukata tamaa.
Hamkukata tamaa.
Hatukukata tamaa, tulisimama mimi na dogo wangu ambaye ni Norbert. Tukaambia dogo, never give up. Hichi ni kipaji, na huyu alichukua, yeye ana moyo wa kufanya, lakini hana kipaji.
Ni kweli.
Tujitume tu, tutaweza. Mpaka sasa hivi tunapambana na tunaweza.
Na vipi, kwa muda gani mliumba?
Da, brother, tuliomba takriban mwaka mmoja na miezi kabisa kadha wa kadha hivi, kama miezi 3 hivi. Tulikuwa kabisa tuko down kwa sababu kupata watu ambao wanaweza kuziba zile pengo hawakukua. Kwa sababu alichukua watu maalum, watu kama mama atacheza kama ni sehemu ya mama, atacheza sehemu ya shangazi, dada, nini. Sasa kuja kujikuta waliobaki ni umri mdogo mdogo sana.
Mdogo mdogo sana.
Kwa hiyo tulipata changamoto kubwa sana.
Na tunaweza kumjua ni nani?
Ah, brother, yeye mwenyewe anajijua, akiona hii interview tu atasema hii imenilenga.
Oh, shauku kwa sababu Wengine wajue. Kama mimi na shauku ya kuijua ni nani.
Acha tu mimi nimtaje kwa nimwambie kitu.
Mtaje.
Brother, unajua kwenye hii dunia kuna mambo mawili. Unaona, kuna neno msamaha brother kwa kitu ambacho ulichotufanyia sisi White Vision. Tunakumind kinoma kwa sababu gani brother? Sio kwamba tunachekaga tunaongea, lakini ujue kwamba bado una kitu kikubwa sana unatakiwa kukifanya.
Yes.
Brother, sisi ni wadogo zako. Unanielewa brother? Najua unanisikiliza. Kuna kile kitu cha kusema kwamba niliwakosea wadogo, sio kwamba eti una hela brother, una kampuni nini. Hapana. Unaweza ukawa na uhitaji wangu lakini ukashindwa kunitafuta kwa sababu ya kitu ulichonifanyia. Kitu ninachokuomba tu ni kwamba tafuta nafasi tuongee, sisi ni wadogo zako brother, tutengeneze ili mambo yaende yente, au sio brother?
Yes, hiyo ni kweli.
Brother yangu Strong, najua unanikubali na unanisikiliza na hii interview itakufikia. Hii ni kwa ajili yako brother, ndio maana nimeongea, sio kwa ubaya, ila ukitaka ubaya ni ubaya ubwela, au sio mama?
Yep.
Yeah.
Na vipi mnaishije hivi kwa sasa wewe na Strong?
Brother Strong ni kaka yangu, ni brother, is my brother, lakini bro kwenye kazi brother na mind kinoma.
Una mind kinoma.
Na mind kinoma. Kikazi tu na mind, lakini kwenye maisha ya kawaida is brother, yani is my brother, lakini kwenye kazi na mind kinoma.
Una mind. Na vipi ukikuwa unaona kazi zake kipi ambacho unajihisi?
Hakuna chochote, sijihisi chochote kwa sababu hamna mabadiliko.
Hamna chochote? Hamna mabadiliko.
Sioni chochote kinachobadilika kwa ajili yako. Ni yale yale tu tuliyoyazoea. Unaona? Kitu kimoja, unajua kuna mtu unajiingiza kwenye kitengo ambacho hakikustahili brother.
Yeah.
Unanielewa? Usanii wa maigizo labda haumfanani.
Yeah.
Lakini ana kitengo kingine.
Ni kweli, ni kweli.
Unanielewa? Haya, kama ni vitengo vingine brother, achililia kazi ya sinema ya sanaa. Haikufai brother. Wewe unaweza ukawa pale wewe ni sponsor, producer, unaweza ukapromote watu wengine.
Yeah.
Kazi za sanaa haikufai brother.
Kweli.
Acha nimwambie tu ukweli. Brother, ukweli ukweli, ubaya ubwela. Acha nikwambie tu ukweli brother.
Ubaya ubwela.
Ubwela. Hiyo ni lugha ya Watanzania wanasema ubaya ubwela.
Atajifunza kitu najua. Atajifunza kitu.
Ulichokifanya brother utajutia.
Kweli.
Kwa sababu bro, hii ni dunia.
Hii ni dunia.
Yeah, sikutishi ila nakwambia tu kwamba ubaya ubwela.
Okay.
Kikazi brother, kikazi.
Kweli.
Namwambia tu kikazi, aelewe tu kwamba tunaongelea kikazi.
Ubaya ubwela.
Ubwela, kikazi.
Guys, kuishi na watu ni vizuri.
Nimekuja.
Ni vizuri sana.
Nimetimba sasa.
Yep, ni vizuri. Vitu kama hivi sometimes I mind sana, nini, I match hata kidogo. Anyway, vipi na swali nataka nikuulize zaidi sana kwenye haya makundi yenu, yani najua ni mengi, bado tutagusia moja mbili tatu.
Okay.
Vipi kuhusu swala la kuazimana zimana nguo? Maana zinatamba mnazimana zimana sana nguo.
Brother we. Yaani wewe unakuja kwangu leo kuwa mchochezi. Acha ni chochea tu brother. Watalisoma namba. Yaani mtalisoma namba leo.
Yeah.
Brother, ni kweli hicho unachokiongea, kuna watu wengi wakubwa wanajiita ni mabrandi Dzaleka hapa. Bro, usikopi maisha na kupesti brother. Unanielewa?
Yeah.
Message itafikia mtu ambaye atakaye mind.
Yes.
Unanielewa? Maisha, ridhika na kile kidogo unachokipata.
So,
Unanielewa? Sio maisha ya kuwazima brother. Hiyo ni kweli. Kuna wasanii Dzaleka kwenye industry yetu ya movie bro, wanazima.
Wanazima nguo.
Wanazima nguo. Na sio kwamba tu wanazima nguo wanaenda kushuti. Hata sijui kwenye mapati bro, unakuta mtu anakufikia tu brother, nataka hiki. Brother nataka.
Kweli?
Bro, sasa wewe unajiita msanii siku gani bro? Unajua kuna media zinakuja sasa hivi, mtawekwa wazi.
Kweli.
Mtawekwa hadharani brother kama hivi.
So wewe unawashauri vipi?
Ndio hichi ambacho nilichokuambia bro, rizika na kidogo ulichokuwa nacho brother, unanielewa?
Ah, washauri basi. Aha.
Fua nguo mara pili kwa siku, sio kwamba ndo unakosa, unazo, lakini fua zile mbili tatu uonekane kwamba hizi ni za kwake. Unanielewa? Sio leo unavaa leo tunamuona huyu ana kiatu hiki, kesho tunamuona yule mwingine anakivaa, tunaona huyu anavaa suti fulani, kesho tunamuona bro, haitokuheshimisha wewe kama msanii.
Yes. Haitakuheshimisha.
Unanielewa?
Yes.
Msanii ni kioo cha jamii. Na kama tunajiita wasanii ni vioo vya jamii, inabidi tuangaliwe na watu. Unanielewa? Kwa hiyo tuchukue mabadiliko ya kubadilika ili watu wajifunze kitu kutoka kwetu. Wewe unapowazima kitu, unapowazima nguo, mfano kiatu bro, unaenda wazima mtu ambaye sio yoyote ule kwenye industry, kesho atakuweka hadharani brother. Unakuja kupata aibu, unapata mihaho, unaaibika brother. Kwa hiyo ninachokushauri na ninachowashauri ni kwamba ridhika na kidogo ulichokuwa nacho, hicho kitakupa heshima. Yeah.
Na kingine nasikia kwamba kitengo chenu cha filamu ndo kitengo cha kwanza kinaongoza kwa malaya kutongoza dada zetu. Sijui hilo nalo unaliongeleaje?
Kuhusu hilo hapo kabisa siwezi nikakubaliana nalo, unaelewa? Kwa sababu hata wewe pia unatongoza wakati huko kwenye industry yetu, mbona wewe unatongoza?
Unajua,
Kwa hiyo sikiliza brother, hiyo imeniuma, unanielewa? Unapoongelea kwamba sisi wa kitengo chetu cha fanya filamu ndo tunatongoza sana, wewe hivyo utongozi brother. Kwa hiyo ni hivi, sikiliza nikwambie.
Yeah.
Ehe, kila mtu anatongoza. Sio kwamba tu ni sisi, watu wote wanatongoza.
Wanatongoza.
Na haikataliwi mtu kutongoza kama mnakubaliana mnaoana, lakini hiyo sio kesi.
Ila tatizo wenyewe viongozi ndo mnaua sana, ndo watu wanavyosema.
Kuua vipi?
Kuua kwamba hawezi, anasema mfano anamwambia mtie sehemu fulani au tuika sehemu fulani bila kitu fulani.
Hicho kweli hicho kipo, hicho kusema kweli kwenye viongozi hivyo vipo sana. Sasa kwenye madirector hivyo vitu vipo sana. Unakuta una wasanii baadhi ya wanawake 9, 10, lakini kuna mtu ambaye una target anafaa kufanya ile kazi, unanielewa? Lakini kwa sababu unaweka penzi mbele, unaona da huyu nishamtongoza mara mbili mara tatu anikubalie, lakini hiyo sehemu ana fit bro, lakini anaenda kuchukua mtu ambaye afiti ile sehemu kwa sababu ya kumkomoa yule Yule kwa sababu gani?
Ya kumkomoa.
Huku kuna mapenzi pale, ule alinkatalia.
Na vipi, ushawahi kuyapitia wewe kama
Unaelewa, hivyo vitu vipo. Mimi kama mimi brother, da kufanyaje?
Tunachongelea hapa, ushawahi kuyapitia?
Mimi kuyapitia kwa upande wangu au kuyaona?
Kuyafanya matendo.
Mimi sijawahi kuyafanya.
Haujawahi.
Na kama kuna ambaye nimeshaimfanyia hivyo aseme, ajitokeze aseme kwamba Josper ulinitongoza, utakuwa umenipenda wewe mwenyewe. Ya kivyo tu yani.
Sasa ndugu yangu, mbona Dzaleka Entertainment imefulia? Unaweza ukaliongeleaje hilo swala?
Dzaleka Entertainment da, kwa kweli mimi sisikii tena, lakini ilikuwepo na nilivyotoka, kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo na nimeiacha entertainment inafanya kazi lakini toka nifike hapa naeneza miezi sasa hivi, sijui mwezi na siku kama ngapi hivi niko hapa, lakini sisikii tena Dzaleka Entertainment, sijui kama iko wapi, sijui nafanyia mazoezi wapi. Kusema kweli si mambo yao siyajui.
Hata kazi zao
Kuna kazi niliona nikiwa niko nje ya nchi. Niliona hiyo kazi yao na nilikubali, lakini nilitamani kwamba nikirudi hapa nitakuja kuta kundi limekuwa kubwa, limeendelea, lakini ubovu wa bati sioni hata kwenye kundi linafanyia mazoezi sehemu gani. Sijui brother, haki ya Mungu nisiwe mnafiki bro, naongea kimalaika. Ya
Kisimple simple yani.
Kisimple yani.
Yep, na vipi tunaona academy haionekani na wewe ndo una experience kwenye tamthilia ya filamu, na unaweza ukatuelezaje kuhusu hilo?
Kuhusu Movie Academy nayo ilikuja. Unaelewa brother? Unajua hapa kuna pepo mbaya sana hapa kwetu wewe. Na kama kuna pepo mbaya, pepo inakuja kwa wasanii. Unanielewa? Sasa kwa viongozi. Hiyo academy kweli ilikuwa na ilikuja kasi sana, lakini hiyo nayo brother sijui kama ilikufia wapi. Sijui kabisa mpaka sasa hivi tutaitafutia wapi nayo. Kwa sababu haisikiki. Hata viongozi wenyewe hawajulikanagi tena ni akina nani. Kwa hiyo sijui hivi mko wapi viongozi wa Movie Academy? Brother, mbona mlikuwa vizuri tu sana? Watu wanataka kujua mko wapi? Mimi sijui, mimi nisiwe mnafiki. Sijui kwenye hiyo kundi inapatikana kwa sasa hivi.
Okay. Na tuna tetezi mtaani. Inasemekana kwamba Focus Group.
Nafika pabaya. Ongea ya brother, ongea hiyo point. Naisubiri kwa hamu. Ongea.
Naisubiri kwa hamu.
Ongea kwa naisubiri kwa hamu.
Ndo inaongoza kwa umalaya na kwa kuazima nguo.
Umalaya. Brother, hata mimi mwenyewe malaya sasa, kwa sababu nimeshaoa brother. Nilipitia huko huko kwa umalaya. Sio mbaya, mimi sio mbaya brother, mtu akitongoza sio mbaya. Mimi mambo ya kutongoza hiyo mimi ndio siwezi nikaingilia kati, kwa sababu kwa kuoa kwangu mpaka nilifika hatua ya kufanya huo umalaya.
Kweli.
Na kingine ni kwamba kuhusu kuwazima, najua hiyo point nimeshaiongelea zaidi. Ni kwamba
Ila kuna tetezi Focus ndio number one for this time.
Achana, ongelea kazi brother. Mambo ya kuwazima mimi walengwa wanajua kwamba wanaazima, ila nimesha watarget walengwa.
Basi washauri tena, washauri la mwisho.
Bana, Acheni kuazima.
Kuhusu kuazima. Washauri.
Tuongelee kazi bara, yani hapo hapo Focus hapo, ongelea Focus brother. Kuna point Kuna point hapo.
Sasa hapo Focus. Vipi, kuna watu wako ambao waliwahi kutoka kwenye nani, kwenye White Vision?
White Vision.
Wakawa wanafanya kazi na Focus?
Kweli kuna watu waliotoka, kuna baadhi ya watu walitoka, sio wengi. Walienda Focus na wakafanya na Focus.
Kwa nia njema.
Hapo hivi Naongelea brother Strong, yani hapa naongelea Strong, yani hapa hivi. Ehe.
Kwa nia njema lakini.
Sio si aliwatongoza kwa nia mbaya, sio kwa nia njema kwangu. Ni kwa nia njema kwa wao ambao walitongozwa. Lakini kwangu mimi ambaye alinichukulia watu ni remind na mind kinoma. Ni kwamba alichukua watu na anafanya nao kazi, lakini hata kule ambako walikwenda baadhi ya wengine wametoka.
Hawakudumu.
Hawakudumu kwa sababu walienda kuona matendo yake ni yale yale ule brother.
Yale yale.
Brother sio kikazi, brother wewe sio mtu mzuri.
Kweli. Kweli kabisa.
Sio mtu mzuri brother.
So kulingana na hilo Enjoys.
Enjoys. Brother, hapa pa Focus kwanza mimi brother. Wewe hujui mambo ya Focus? Wewe ulizia Focus brother, hapa kuna bado kuna mambo hapa.
Focus. Unajua tukiingia sana mbali mimi naogopa kupigwa ndugu yangu.
Mimi nitapigwa, mimi ndo nitapigwa, wewe ndo utapigwa au mimi ndo nitapigwa? Si mimi ndo naongea brother.
Basi tuna shauku ya kujua kuhusu Focus sasa hivi.
Wewe utanijua, ufuata wenye Focus watakwambia kuhusu Focus.
Kweli eh?
Wewe ongee vitu ambavyo vinanihusu mimi na yeye, mimi na Focus.
Nyie na Focus.
Kwa sababu na mind huyu brother kinoma.
Kweli.
Namtafuta.
Sasa mfano hivi akiona hii interview na mnakutana, una kipi kingine cha kumwambia live live?
Namtafuta sana brother. Mimi kusema kweli sinaga muda wa kukutana na brother. Kukutana naye labda akumbuke tulikotoka, akumbuke alichokifanya kwa nyuma. Ili ndo nikae naye chini tupige story, tupange labda mambo ya kazi. Dogo vipi, dogo hiki, dogo kile. Lakini hivi hivi tu brother, akia Mungu nisikufiche. Yani ni unafiki tu brother, nisikufiche. Tunakutana kiunafiki, tunaongea kiunafiki, tunasalimiana kiunafiki. Maisha yanaenda hivyo hivyo kiunafiki. Lakini akijigundua tunaongea brother. Akijigundua tunamaliza haya mambo. Bro, nakumind kidogo.
Usimind sana kwa sababu sisi wote ni wanadamu.
Na mind kwa sababu amenirudisha nyuma huyu brother.
Amekurudisha nyuma.
Sana.
Ya, unajua lisilo lako kama litokuwa lako.
Ni langu. Ila yani amenichukua mdomoni langu.
Ni la kwako.
Ilikuwa la kwangu.
Ilikuwa la kwako.
Yeah.
Sasa vipi kwa ule muda wote ambao wewe umejikita sana baada ya kushuka kidogo kwa kukosewa na kilichotokea toka pale ulipoinuka na mpaka sasa hivi, tunzo ngapi ambazo unazo ambazo unaweza ukajiweka kwenye Focus?
Tunzo brother, kuhusu tunzo kusema kweli mimi tunzo zilitokea mimi sikukuwepo.
Au kweli?
Nilikuwa nje ya nchi, lakini nilisikia, niliumia sana. Niliumia kwa sababu gani? Kwenye Focus bro, tusidanganyane. Hivi naongea ukweli, acha nisogelee kamera. Brother, acha kwanza nikupongeze kwa hatua uliofanya, ulipata tunzo sijui tano, sijui sita, sijui ngapi. Lakini hazikukustahili brother. Unaona wenye vipaji waachie wachukue tunzo. Ehe, unajua pesa ni vimakaratasi. Leo utafulia, kesho mwingine anainuka. Kwa hiyo acha mwenye vipaji, acha tuseme, acha wenye vipaji bro wachukulie nafasi zao. Kwa sababu tuzo alizochukua ublaza
Ndio.
ulichukua tu kwa sababu kuna kitu ulichokifanya. Lakini hizo tuzo hazikukustahili kwa sababu sijawahi kuona unachokifanya.
Kama kitu gani?
Kuhusu kwenye industry ya movie Dzaleka, brother, sijaonaga ambacho ushawahi kukifanya kuhusu movie. Sawa, una moyo, una vitu na unajituma, unanielewa? Huyu brother anajituma, lakini hakuna kitu ambacho kuhusu kujituma kwake ni nini? Sio kwamba eti anajituma kwenye kazi ili afanye kazi nzuri. Anajituma kwa sababu gani? Ana ile nani ya kupush.
Anapush.
Fanyeni kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Lakini kazi yenyewe haimuhusu brother na haimstahili. Hizo tuzo alizozipata bro ni za uongo. Uongo kabisa. Nyuma ya pazia tunajua ulichokifanya brother. Unanielewa? Ila ni hivyo tu. Basi.
Unaweza ukawa na shauku nyuma ya pazia kalifanya nini?
Nyuma ya pazia anajua alichokifanya.
No, tuambie
Kwa sababu sikiliza, hapa Dzaleka brother, kwenye top 5 ya wasanii wakubwa au madirector wakubwa, sidhani kama brother Strong anaweza akajitokeza mimi ni star, ni star mkubwa kwenye industry ya Dzaleka, top 5 ya Dzaleka. Unanielewa?
Yeah.
Kama vile tuseme udirector brother, wapi na wapi udirector? Wapi na wapi udirector brother? Udirector wapi na wapi? Wewe mwenyewe ulikuwa ni mwanafunzi. Unanielewa? Leo umekuwa unajiita director. Yaani kila msanii akiibuka tu Akishajua action, take one, take two, na kununua mastori, kununua mastori. Kwa hiyo unaandika, unguza kichwa. Stari ni wa kuunguza kichwa, msanii wa maigizo bro, hata wa kuimba, unguza kichwa, usilale brother, sio kununua.
Kweli.
Kununua watakupakaa wewe vipi bro? Hey, kwenye industry tunajua andika, isemekane kwamba story writer ni fulani, hicho kitakupa heshima. Kama wewe kweli ni msanii mkubwa unajielewa brother, andika story yako, andika, usinunue story.
Kweli.
Andika story bro. Ukiandika story ndo nitakutapa. Haya maneno yangu nitayapindua haya, nabadilisha.
Tutapindua. Tutabadilisha.
Andike story. Lakini ukishakuwa mtu wa kununua story brother, mtu fika popote, kwa sababu story nyingine zinaomba gharama, na hapa tunaishi kambini, au sio?
Kweli, kweli, kweli.
Bro, tuendelee.
Ya, hivi unataka kuniambia kazi zote ambazo alifanya amenunua?
Ananunua, ananunua.
Amenunua kweli.
Na kama anabisha apande mtandaoni naye.
Apande. Wewe una uhakika wa hilo?
Aniambie kama mimi wapi nimeshanunua story, wapi na wapi mimi, lakini yeye ananunua.
Ananunua. Una uhakika wa hilo?
Ananunua brother. Tena wa 100%.
100% kwa kwamba yeye ananunua story.
Bana, si amejiunga na mimi. Kwa hiyo mimi hapa naongea ukweli.
Yes.
Yaani hapa mimi sifichi, siongei kiunafiki. Brother, tulijiunga naye Focus and the White Vision na tuliona kazi zake tukiwa naye.
Na mkaona mfanye kitu kimoja.
Tukiwa naye bro, hakuna story aliandika.
So kipindi mlijiunga pale alianza kununua,
Sio kwamba tu kipindi alijiunga na sisi, yani alikuja kuja huko ndo staili zake za kununua story.
na kipindi alifanya na nyie kazi ulishuhudia alinunua.
Alinunua hivyo hizo bana. Tena sio kwamba kununua, sikiliza, director mkubwa anajiita director mkubwa, anatuletea laptop. So hizi movies zinapita kwenye Azam TV. Ehe, kuna movie moja ilikuwa inapita kwenye Azam 2. Ilikuwa inaitwa The Golden Boy. Brother, cha ajabu unaona mpaka wasanii ambaye ni chipukizi brother, ambaye anakuja mazoezini anakuambia eti brother, mbona sielewi?
Golden Boy.
Kwa sababu mimi pale nilikuwa nafundisha na mimi nilikuwa nafundisha pale wanafunzi walikuwa wanaanza kufanya hivi brother, mbona wanafunzi wanajiuliza brother, mbona ukifundisha hapa tunaelewa, lakini huyu bro akija hapa mbona si kama anatuchanganya hivi?
Okay. Kokokotana.
Yaani analeta laptop sijui anakuja na ma movie zile za Azam 2, anashika picha, anapiga picha pale, ichezeni hii scene, ichezeni hii scene bro, hii wapi na wapi imekuwa bro, yani da
Ambazo tayari zishapita. Sasa kwani kipindi mlivyojiunga mlikuwa mnacheza sini ambazo tayari zimeshachezwa?
sio sisi, yeye ndo alikuwa anakuja na hicho kitu kwa wasanii wengine, kwa sababu tulikutana kundi mbili, mimi nilikuwa na watu wangu na yeye alianza kutafuta watu wake, tukawa pale kama kundi.
Yeah. Watu wake.
Sasa kwangu mimi wasanii wangu walikuwa wananiambia bro, hapa hakuna tunachokifanyiwa brother, wewe chukua usukani uanze tufundishe, au brother hakuna chochote. Wasanii waliongelea hicho kitu basi.
Sasa we kama uliona hicho kitu mapema, kwani haukuikaa naye ukaongea kama director mwenzako?
Unajua ule sio director brother, ule sio director.
Ah, tunatia pale, maana mtu akiwa ana uongozi wa kuja.
Unajua sikiliza, kwenye industry yetu ya movies sikufiche brother, kuna mwalimu na kuna director. Huyo brother kwa nafasi yake yeye sio director, huyo ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Unanielewa? Mwalimu ya sasa kwa pale, yani yeye alikuwa yani yeye mpaka sasa hivi ukimfuata atakwambia yeye ndio director, director mkubwa kwenye kikundi chetu.
Ila pale alikuwa anajitia kama nani? Ah, mle kwenye kikundi chenu, kipindi mlikuwa wote.
Yeye alikuwa anajichukulia ni director, unanielewa? Lakini yeye sio director.
Sio director.
Mimi kwa akili zangu ndogo, mimi ni mdogo kwake, lakini namzidi huyu bro kila kitu kuhusu maigizo.
Kweli.
Huyu bro hawezi tufanye. Alafu mimi nakumind brother, sikiza nikwambie, wafanye kwanza ndo nini? Walete competition tu ya uigizaji bro, Dzaleka.
Competition. Competition. Yeah. Yeah, okay.
Hicho kitu na kimisi bro.
Kweli.
Ndo nikae nipande stage moja na wewe brother. Ndo tuonekane kwamba wewe kweli mkali au nani mkali.
Yeah, anaomba competition kwa sababu tuoneshe uhalisia wa kizazi kipya na yote anayoyaongelea yeye kama yeye. Guys, hii ni kweli, hii ni kweli. Kama haufanani kitu, achia wengine wafanye kitu. Guys, poa, nimesikia kama hivyo, ila nikiuliza ni maswali mengi kwa sababu ningependa kujua kwa kina zaidi.
Basi unataka kujua kwa kina brother, mimi nipo hapa uwazi brother.
Ya kwa kina, kwa kina zaidi.
Tusitafutane tu usiku, unajua kambi, tusitafutane usiku.
Amna ata
Tutafutane mchana. Mchana nitakuona.
ya kwa kina zaidi, kwa kina zaidi. Toka pale yeye aliokuchukulia watu wako na kaanza enda kufanya nao kazi na mpaka sasa hivi hamna hata mmoja aliyoenda akawahi kukurudi.
Brother, si ndio wengi hao kweli.
Walirudi na wakajirudia.
Kuna wengi. Na kuna mpaka sasa hivi kuna wengi wananiambia brother, tulienda kujionea wenyewe, kula hakuna chochote brother. Naweza nikawataja kwa jina. Kuna wengine aliwapa mpaka hela.
Unaelewa? Aliwaonga hela. Aliwapa hela eti leo sijui acha na Josper na nini, acha na White Vision. Aliwapa hela.
Wataje basi.
Siri zote tulizijua.
Wataje basi.
Hapa chini ya jua kunaga siri brother.
Wataje.
Ni wataje wakina nani?
Baadhi tu.
Baadhi ya nani?
Ya watu ambao walirudi na
Ah, brother, hiyo hata niwataje wapo. Hata niwataje tu hao watu ni wapo tu kabisa. Haina haja ya kuwataja. Ni kwamba tu walitoka kwake tena vile vile wakaja kwangu kuniambia brother, kule ni utopolo. Yaani unajua utopolo? Watanzania wana neno la kuitwa utopolo. Wale yani yeye pale brother ni utopolo. Yaani pale brother hakuna kazi ya sanaa.
Waliitwa wakina nani?
Yeye afanye vifanye yani yeye ni mfanya biashara hapo tunamkubali. Brother Songe huko vizuri kwenye biashara. Lakini kwenye kazi ya movie brother, acha tu brother.
Bado sana.
Fiche wewe bado sana. Kija kwenye kazi ya industry ya movie kwangu brother bado sana yani.
Okay, tuachane kwenye industry ya movie. Vipi tunaenda kwenye kidogo life private yako, umeoa?
Sawa, yo mimi ninaoa na ring yangu hii hapa.
Okay.
Nimeoa na mke.
Okay. Mwanamke. Na umempata hapo hapo kwenye filamu ama?
Mke wangu so hapana, sijamfuata kwenye filamu, lakini nilimuingiza kwenye filamu.
Ulimuingiza kwenye filamu.
Mke wangu mimi alikuwa ni modeling.
Wow.
Ehe, modeling kabisa.
Alikuwa modeling.
Aitisha sana. Unajua sisi master tutafutaje sehemu ambapo kuna chafuka brother. Katika wasanii wengi wa movie.
Unyama sana.
Niki nawaambieni ukweli, katika wasanii wengi wa movie ambaye ameoa mwanamke mzuri ni Josper.
Ni Josper.
Ni mimi ndio nimeoa mwanamke mzuri.
Ukimwona mwingine fake.
Tena mrembo.
Mrembo.
Ambaye ameoa kuzidi mimi mwanamke mzuri ajitokeze.
Wapo.
Ehe, amna.
Wapo.
Mimi kama nimeongea hivi na uhakika wa nani?
Wapo. Wapo.
Nitajie kama unamjua.
Wapo.
Brother, mimi nimeoa.
Wapo.
Afu na mwanamke mzuri. Sura nzuri kuzidi wanawake ambao ni wasanii wameoa.
Wapo.
Wa movie, sio waimbaji wa movie brother.
Wa movie.
Nimeoa chuma.
Kweli.
Alikuwa ni modo.
Kweli.
Nikamtoa kwenye modo brother, akaingia kwenye movie. Ehe. Tulibobea mpaka tukafika hatua ya kumuoa.
Si director wa Focus naye ana mke mzuri?
Kwa upande wake.
Kwa upande wake?
Lakini mimi nawazidi wote.
Unawazidi wote? Kusema kweli.
Sasa muwafate nao waambie. Na tufanye hivi top 5 au top 10 ya wasanii wa Dzaleka. Kila mtu aonyeshe mke wake.
Aoneshe kapo yake.
Kapo brother. Ndio utajua kwamba nani kaua.
Kweli.
Sio siri nani kaua.
Kweli kabisa. Na asante sana kwa wito wetu na kutueleza yaliyo moyoni mwako. Najua maswali ni mengi guys, lakini majibu yapo na yatakuja guys. Ya muda kama na huu ndo tunafika ukingoni guys, na hii ni VD Medias na hapa ni Vibe Killers, na huyo anaingia ndo Alex John Frederick. Usisahau kutufollow TikTok, YouTube, tupo na page Facebook ambayo ni VD Media Dzaleka. TikTok pia ni VD Medias, utatupata pale kama kawaida. Usisahau Instagram tupo kule VD Media, na ukiingia YouTube usisahau ku subscribe channel yetu ili tukuletee mengi kuzidi haya. Nyie ndo mnatufanya sisi tuwe na shauku ya kuleta vizuri kila leo. Wow.